Habari wapenzi, karibuni tena katika chaneli yangu ya Fau Delicious. Leo nakwenda kuonyesha jinsi ya kupika pasta ama spaghetti ama makoronya. Please angalia mpaka mwisho ili ufaidike. Kwa kuanza hapa nina maji, nitaweka chumvi, tutakwenda kuyachemsha maji hadi yachemke. Baada ya maji yetu kuchemka, sasa tutaweka spaghetti zetu, jina jingine pasta, jina jingine makoronya, wewe ziite unavyopenda habibti. Tutazieka, mimi sitozivunja vunja kwa sababu napenda ziwe refu vile wakati wa kula. Nitazipika kwa dakika 7. Baada ya dakika 7 nitazimwaga maji na zitakuwa zimeiva. Ukitaka kujua zimeiva unazibinya hivi, unaziona zimeiva kabisa. Baada ya hapo nitazikosha kwa maji ya baridi. Maji ya baridi itasaidia zisikaliane, zisifanyike kama kate. Raha ziwe hivi hivi moja moja. Ukiziacha vile vile na maji ya moto zinaweza zikagandana, lakini ukizikosha kwa maji ya baridi zinasaidia kuwa separated. Kwa hiyo sasa hivi tunaendelea na hatua nyingine. Katika pani yako utaweka mafuta vijiko 3 vya kula, then utaongeza vitunguu maji uliovikata kata. Nimetumia kitunguu maji kimoja, kilikuwa kikubwa, nimekikata kata. Utakipika mpaka kilainike, then utaadd pilipili boga pamoja na carrots pia uliokata vipande vipande. Navyo hivi pia tutapika mpaka vilainike. Baada ya hapo tutaongeza thom na tangawizi kijiko kimoja. Tutapika kama kwa dakika 2 thom na tangawizi yetu, then tutaongeza spices. Mimi nimetumia curry powder, uzile wa unga, pilipili manga, mdalasini wa unga na ni hivyo. Utatia katika mchanganyiko wako, utapika kwa dakika 2 mpaka 3. Unaweza pia kuongeza na pilipili ya unga kama wewe ni mpenzi wa pilipili. Baada ya dakika 3 utaongeza tomato zako, tomato ulizozikatakata, tungule ya ulizozikatakata. Mimi nimetumia tungule 4, utazipika na nitaongeza na chumvi pamoja na maji kidogo, halafu nitaacha mpaka tungule zangu zilainike. Na kama una tomato puree, tomato paste, hapa ndio muda wa kuongeza pia tomato yako paste. Kwa hiyo hapa natia maji kidogo ili kusaidia tungule yangu isiungue bali iive vizuri. Nitaifunika na kuiacha ipikike kwa dakika 5 mpaka 7. Na sasa kama mnavyoona tungule yangu imepikika uzuri, imeiva kabisa, nimeshaonja chumvi, nimehisi chumvi ipo inatosha. Sasa natia pasta zangu zile nilizozipika awali. Ukisha mimina pasta hauhitaji tena kukaa sana kwa sababu kila kitu kinakuwa kimeshawiva. Hapa ni unachanganya tu kwa dakika 1 na pasta zetu zitakuwa tayari kwa kuliwa. Mimi leo nitakula pasta zangu na kuku. Nimeamua kuku nisichanganye kwenye pasta, nimeamua nimchome mbali. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Kama wewe ni mpya na bado huja subscribe, karibu kwenye familia na pia usisahau kusubscribe katika channel yangu. Pia na kuombeni mulike hii video, kwani mukilike YouTube wana recommend video hii kwa watu mbali, matokeo yake itapelekea channel yetu kukua. Na kama nilivyosema, mie pasta zangu nitakula na kuku wangu nilomchoma. Kuku wangu ndio huyu hapa. Asanteni sana na msisahau kulike, kucomment na kushare. Bye.